Katika mahusiano ya kindoa, mmoja anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini mwingine haishi na maambukizi ya ukimwi, ambapo leo tumebahatika kuwa na wenzetu hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama utakuwa na swali la kuwauliza ndugu hawa, wako tayari kabisa kukueleza namna gani wanaishi kwa furaha na amani. Lakini karibu.
Asalamu alaykum. Mimi naitwa Shafiki, ninaishi na virusi tangu mwaka 2005. Nilikuwa pote naenda mlimani, lakini sasa sikuweza kwenda tena. Naishi kwa kutumia dawa, na huyu hapa Jenini ndio mke wangu.
Sawa, hongera. Kwa pamoja. Na yeye pia
Yeye hana maambukizi wala ana maambukizi.
Bado mko pamoja.
Tuko pamoja. Tena nampenda sana. Watoto wawili, kuna yuko darasa la 6 na mwingine yuko darasa la 4. Wao hawana maambukizi. Wako salama.
Unafanyaje?
Wale hivyo hivyo mheshimiwa, maana hatuna ajira maalum kwa tunafuga vikuku, shamba vimepotea.
Unafanyaje
Tunajikinga. Ndio. Tunapotaka tendo lile la kupeana hiyo raha, lazima tutumie kondomu. Maana huwezi kufanya raha ukiwa una karaha. Sasa karaha tunaondoa na kondomu.
Sawa.
Tangu 2005.
Una nafasi ya kutoa somo kubwa kwenye hili. Hiyo ni message kubwa kwenye shughuli yetu ya leo. Unaishi na mke na watoto wote wako salama.
Wako salama.
Na maambukizi kutoka mwaka 2005. Sio salama. Sana. Na nadhani wewe utakuwa ni mwalimu mzuri. Kwa hiyo programu yenu imeibua mwalimu. Programu yenu nzuri sana.
Tunashukuru Mheshimiwa, na ndio maana tuliona tuwalete karibu na jamii ili kuweza kupunguza hofu ya wananchi kujitokeza kupima na kujua hali zao za maambukizi. Lakini walimu pia hapa wanaendelea na majukumu yao shuleni, kwa hiyo virusi vya ukimwi havijawaondolea profession yao, wanaendelea kujenga nchi, wanaendelea kutimiza majukumu yao. Walimu wenzangu hapa.
Nzuri sana. Mnaendelea na kazi vizuri na hakuna shida yoyote.
Hakuna shida yoyote kwa sababu tumewaelimisha kwa upande wa walimu hawa ambao wako kazini. Ni wengi wamejitokeza na wamepima na wanaendelea kutumia dawa. Na tungependa kuendelea kutoa elimu kwenye mikoa ile ambayo bado hatujawafikia. Tuna mikoa 17 ambayo tumefikia na wilaya 38.
Na walimu waliostaafu pia wamo kwenye NGO yetu ambayo inaitwa TAPO, Tanzania Positive Teachers Initiative, nikiwa kama mwenyekiti wao wa Tanzania Positive, ambayo walimu hawa wanaitumia sana ili wajue kwamba ni jinsi gani waweze kupata haki zao za msingi mahali pa kazi. Ukienda na waraka.
Mwalimu, ulipata kujua mara ya kwanza mwaka
Mimi nilianza kujua tatizo hili mwaka wa 2000 na
Asante mheshimiwa. Mimi nilijua tatizo hili mwaka 2009.
Mimi nilijua tatizo hili mwaka 2005.
Kama yule mzee, lakini bado mko vizuri, mnafanya kazi zenu
kabisa sana sana.
Kwa hiyo 90 90 90 ile inaweza kufanikiwa.
Ndio, kwa hiyo banda hili limewezeshwa kwa uratibu wa karibu sana na Tume ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi, lakini pia DSTATES, na tumeshirikiana kwa karibu sana na Baraza la Watu wanaoishi na Virusi vya Ukimwi na lakini pia tunayo jumuiya ya Kikristo ya huduma za jamii ambapo pia tumeshirikiana nao kuwaleta viongozi wakuu wa dini na wakafanya mjadala wa moja kwa moja hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana na tunakushukuru sana wewe pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu.
Leo nimejifunza mambo mengi sana. Hongera sana.
Lakini mheshimiwa, kuna zawadi kidogo tumekuandalia.
Ukimwi kuanzia mwaka wa 92. Wakati huo tulikuwa hatuwezi,
lakini dawa za ARV
zimetusaidia.
Sisi tukapata nguvu, tukaweza kuanzisha miradi, tumetengeneza vikapu, tumelima mazao kama hizi mboga za majani unazoziona hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunawashukuru sana kwa kuwa na sisi bega kwa bega kwa kupatia dawa za ARV.
Tutaendelea.
Pia tuna pale CCM mkoa tuna greenhouse ambayo tumeianzisha kwa kuweka mboga mboga.
Mwenyekiti yuko hapa namuona.
Mgeni rasmi, tunawashukuru sana kwa kutusaidia sisi watu tunaoishi na virusi vya ukimwi, kwa kuwa bega kwa bega na sisi tukaweza kufanya vyote hivi, tukasomesha watoto wetu, na sasa wako wengine wako vyuo na wengine tunaombea Mungu awape ajira.
Na vikundi.
Ndio.
Kikundi chako kina wanachama wangapi?
Kikundi changu kina wanachama 200 kutoka maeneo mbalimbali ya Moshi mjini.
Wote mko manispaa.
Tuko manispaa ya Moshi.
Mmewahi kupata mkopo ule wa asilimia 4.42?
Ndio tumewahi kupata mgeni rasmi.
Na wakati wote mkitaka mnakwenda kuchukua.
Ndio mgeni rasmi, na ndio tulianzisha nayo hilo banda la greenhouse pale CCM mkoa. Mgeni rasmi, bado sisi watu tunaoishi na virusi vya ukimwi tunampenda sana Mama Kassim Majaliwa. Tunataka kumpa zawadi ya kikapu.
Haya, asante, asante, asante.
Wanawakonga wa Moshi mjini tunawapenda sana. Na mimi ni mara yangu ya kwanza kusimama na waziri na mkuu wa mkoa. Nawashukuru sana.
Kila la heri.
Na mwenyekiti wa CCM mkoa nimemsahau.
Yuko hapa.
Asante sana.
Kwa hiyo ni eneo la kupima.
Ndio. Tunawashukuru sana.
Haya, salamu kwa wanakikundi wote.
Karibu.
Nafanya shughuli gani hapa?
Shikamoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili ni banda la vijana tunaoishi na virusi vya ukimwi nchini Tanzania, tunaitwa NYP Plus. Tumeshiriki kuanzia tarehe 25 na hapa tunaonyesha shughuli zetu ambazo zimefanywa na vijana wanaoishi na virusi vya ukimwi katika kuwasaidia, lakini pia kuungana na serikali katika shughuli nzima za mwitikio wa ukimwi. Ndio tunashona wenyewe. Kwa hiyo hizi ni shughuli ambazo tunafanya ili tuweze kujiingizia kipato, ili tuweze kuepukana na unyanyapaa ambao unawafanya vijana wengi wanarudi nyuma na kushindwa kuonyesha. Kwa hiyo hao unawaona hapa nyuma ni vijana wenzangu.
Nzima au kwenye